Mambo vipi Tanzania? Timu ya Daily News Digital bado tuko Bagamoyo kwenye tamasha la 38 la kimataifa la sanaa na utamaduni ambao linaendelea kwenye taasisi ya sanaa na utamaduni TaSUBa hapa Bagamoyo, na mambo mengi yanaendelea. Tumekuletea exclusive mbalimbali na sasa tunaenda kuletea exclusive nyingine na mwimbaji chipukizi. Ni binti mdogo ambaye ameanza kuimba, ana malengo mengi, ana ndoto, atatuambia mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake, familia na harakati zake za mziki. Endelea kukaa nasi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima Reweta, aka jina la kisanii natumia Legato.
Kwa nini Legato?
Legato nilipewa na rafiki yangu. Tulikuwa tuko wote tunafanya matiz kwa DJ Aaron. Akanisikia naimba, akapenda ninachokifanya, akaniambia kuanzia leo utaitwa Legato, means kwa ni namna ya upigaji wa kinanda, very smooth ukiipiga, yani it sound very smooth.
Unafanya nini hapa Bagamoyo? Ni mwanafunzi au ni nini?
Mimi ni mwanafunzi hapa TaSUBa, nasoma performing, naingia mwaka wa tatu sasa, mwezi wa sita almost namaliza.
Ulijuaje kwamba unajua au unataka kuimba na kufanya mziki?
Kwanza mimi nilikuwa siwishi kuwa mwanamuziki. Mtu akiniuliza tangu niko mdogo nataka kuwa nani, namwambia nataka niwe mwalimu, lakini nilipofika form 1 nilikuwa na mtindo wa kusikiza nyimbo nabadilisha kama ile ya Sean Kingston, nakumbuka ilikuwa inaitwa Beautiful Girl. Yeah, nikaja nikaibadilisha, watu wakawa wanapenda, nikajikuta tu naanza kuupenda mziki. Na mtu wa kwanza nilikuwa nampenda nilikuwa Alikiba. Yaani nilikuwa nikimsikia tu nakimbia kwenye TV, wakawa wananitania mchumbake Kiba, mchumbake Kiba, basi napenda tu nikimuona hivi anaimba. Hapo ndo nilipoanza kuupenda mziki. Baada ya kumaliza form 4 nikaomba nije kusoma chuo cha sanaa. Na ni mwalimu wangu ndo aliniambia nije kusoma. Akaniambia Halima, una kipaji, kwa nini usiende chuo cha sanaa kiko Bagamoyo? Then nikakitafuta, basi nikaja nikaingia performing, kwa sababu performing tunasoma mziki, ngoma, kila kitu, maigizo. Kwa hiyo unajifunza vitu vingi, hata ukitoka kwa mwanamuziki unajua vitu vingi. Yeah.
Unaonekana mdogo, una umri gani?
Na umri wa miaka 21.
Familia yako inakusupport kwenye mziki?
Sana, hasa mama, yani ananisupport kupita maelezo. Yani huwezi tegemea. Kwanza yeye mwenyewe anapenda mziki. Yeah.
Kwa njia gani anakusupport?
Vishow vidogo vidogo kama kwenye maharusi, send off. Anaweza akanipigia simu, Halima njoo, ananiombea niimbe, hata kama silipo, lakini watu wanavyoniona pale nakifanya kitu wananitunza. Kwa hiyo napata hata kidogo kila kidogo cha maybe kununua daftari, vitu vidogo vidogo ya. Yeah, I'm the only one, God umeniwasha, hey. Na hiyo rosto yangu na niponye, God umeniwasha, hey. Na hiyo rosto yangu na niponye, God umeniwasha, God umeniwasha, God umeniwasha, hey. God umeniwasha, God umeniwasha, God umeniwasha, hey, hey. Ooh, ooh, Arasta, oh, siniache na Arasta, baby, baby, ooh, ooh, Arasta, oh, siniache na Arasta, oh, yeah. Baby, baby, ooh, Arasta, siniache na Arasta, God umeniwasha, hey. Na hiyo rosto yangu na niponye, God umeniwasha, hey. Na hiyo rosto yangu na niponye, God umeniwasha, God umeniwasha, God umeniwasha.
Nini malengo yako kimziki? Unataka kufika wapi?
I wish niwe msanii. Siwezi kusema niwe kama nani, lakini I wish to be Legato. Yaani jina langu likue, niwe mimi kama mimi, na yani ikitokea nimepanda mtu asema yes Legato kapanda. I wish hiyo.
Okay, unataka kufanya mziki wa live, unataka kujiunga kwenye band, unataka kuwa una rekodi na kuuza. Vision yako ni nini?
Napenda kufanya mziki wa live. Napenda sana. Na ndio maana performance zangu, yani performance zangu nyingi sana huwa nafanya live performance. Sija kupanda na labda nimeingia na CD eti niimbe, no, I don't like it. And na enjoy nikiwa naimba, mtu ananisikia, oh, huyu dada anaimba. Na napenda sana iko kitu.
Na mwanamuziki gani unampenda? Nani role model wako?
Kwa sasa Vannessa Mdee kiukweli.
Kwa nini?
Nampenda, ni mwanamke anayejiamini, akiingia kwenye show nasema yes, Vanessa kaingia hapo, timbwili timbwili lake, ni dancer. Yaani ni anajituma kwa kazi yake.
Unamwangalia kwa kiasi gani?
I say, yani sijui hata jinsi gani nitamuongelea, yani namkubali tu, ni anajua nini anakifanya.
Nyimbo zake ngapi unazijua kama album unamfuatilia kwa mambo? Niambie mambo matatu ambayo unajua kuhusu Vanessa.
Ni mwanamke jasiri kwanza. Ya, iko ndo ambacho kinanifanya mimi niendelee. Kwa sababu kipindi naanza nilikuwa nikipanda on stage watu wanakwambia dogo unapiga kelele, unajua unajisikia vibaya. Lakini sasa hivi napanda on stage kila mtu mpaka walimu wanakufuata wanakwambia umefanya poa sana, unajua ni kitu kikubwa. Nilikuwa naona aibu, lakini ninapokuwa namwangalia, kwa nini nisiwe kama Vanessa? Subiri niingie on stage nifanye kitu fulani. Unakuta mtu mwingine umefanya naye on stage, yani umepanda naye on stage, anashindwa kufanya kitu fulani, lakini wewe unafanya, mtu anakuwa proud na wewe ulichokifanya. Na hapo uko back vocal tu, yani sio kama msanii umepanda, no. Kwa hiyo niko proud. Chengine I say, yani nikimuelezea hapa ni vitu vingi, ni vitu vingi, lakini namkubali sana ni.
Hebu kwa mfano Vanessa ndo anaangalia kipindi sasa hivi, anakusikia unamzungumzia. Hebu ongea naye, mwambie ambacho unatamani ya akusaidia, mwambie unachotaka unatamani akisikia kutoka kwako.
Kwanza kitu cha kwanza, I wish nifanye naye collab. Hilo Vanessa ulione. Natamani pia natamani nipate hata muda wa kuongea tu na wewe, unijue, ujue nafanya nini, unisikie. I wish hata niwe katika lebo yako kama ni una lebo yani.
Okay. Na kimziki unatamani upate msaada gani?
Nikipata management nitashukuru Mungu. Hata kama ni sponsor pia nitashukuru kwa sababu ni ngumu kujipush mwenyewe. Vikwazo ni vingi, hilo ni tatizo. Kwa hiyo nitashukuru sana niki.
Tuimbie wimbo mmoja wa Vanessa ambao unaukubali, yani ile akiusikia, sio lazima mwanzo mwisho, vyovyote vile akiusikia atakuwa ehe, that's my girl.
Kuna nyimbo kaimba na Mohombi inaitwa Kwangu Njoo. Anaimba hivi: tabasamu kutoka kwa mama, ukimya upole kwa baba, katukutanisha mapana baby. Macho yako yanitazama sana, kama uliniona jana, moyo ndani unabishana, hatutaji kuongea kweli oh, nishamvuruga kwa hiari, anavuta muda, sio siri oh, oh, oh. Hataki kunikosa, muda wote najaribu, nia yake niwe karibu, akasema kwangu njoo, kwangu njoo mama, yeah, kwangu njoo, kwangu njoo masheri, come to me.
Vannessa Mdee atakuwa amesikia kibao hiki au cover hii kutoka kwa Legato ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha TaSUBa Bagamoyo. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa interview yetu. Tutaendelea kuletea exclusive mbalimbali hususan tunapoelekea mwisho wa tamasha hili la sanaa na utamaduni la 38 kutoka hapa Bagamoyo mkoani Pwani. Jina langu ni Janet Mesomapya, nyuma ya kamera ni Ben Shija na Frank Bulilo. Shout out.